التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله ودعاء إلى الهدى ودلالة عليه ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. بسم الله الرحمن الرحيم. مقدمة في علم الأصول. أول واجب على الإنسان معرفة الإله باستيقان، والنطق بالشهادتين اعتبرا لصحة الإيمان ممن قدر. إن صدق القلب وبالأعمال يكون ذا نقص وذا كمال، فكن من الإيمان في مزيد وفي صفاء القلب ذا تجديد، بكثرة الصلاة والطاعات وترك ما للنفس من شهوات، فشهوة النفس مع الذنوب موجبتان قسوة القلوب، وإن أبعد قلوب الناس من ربنا الرحيم قلب قاسي، وسائر الأعمال لا تخلص إلا مع النية حيث تخلص، فصحح النية قبل العمل وأت بها مقرونة بالأول، وإن تدم حتى بلغت آخرة فزت ثوابا كاملا في الآخرة. ونية والقول ثم العمل بغير وفق سنة لا تكمل، من لم يكن يعلم ذا فليسأل، من لم يجد معلما فليرحل. وطاعة ممن حراما يأكل مثل البناء فوق موج يجعل، فاقطع يقينا بالفؤاد واجزم بحدث العالم بعد العدم، أحدثه لا لاحتياجه الإله ولو أراد تركه لما ابتدى.
الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النور الذاتي والسر الساري في جميع الأسماء والصفات. الحمد لله. Tuendelea na kaida yetu, darasa letu ya kila Alhamisi, Masjid Riyadh Al-Ghanna Al-Islamia Namba Arrawi. Tuko katika ubeti wa niyatun wal qawlu thumma al-amalu bighairi wafqi sunnatin la tuqbalu. Nyuma tumeeleza masala ya nia na sharti zake na thawabu zake. Leo Sheikhuna Ibn Raslan radhiallahu anhu atuambia wa niyatun wal qawlu, na nia, wal qawlu, na neno, thumma al-amalu, kisa amali, bighairi wafqi sunnatin, pasina kuafiki sunna, la tuqbalu, hazikubaliwi. Katika nasi nyingine la takmulu, hazikamiliki. Waniyatun, na nia, wal qawlu, na neno, dhikri, kuleta dhikri, kusoma Qur'ani, chochote. Thumma al-amalu, kisha amali, kusali, kuhiji, kutoa zaka, kufunga, bighairi wafqi sunnatin, pasina kuafiki sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, la tuqbalu, Hazikubaliwi. Lazima zote nia ya fiqh sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallama.
اللهم صل وسلم عليه.
Mtume akitia nia namna gani na wewe ufuate Mtume. Alqaulu, neno, Mtume akisema namna gani na wewe useme hivyo. Alamal, amali, Mtume akifanya namna gani amali hii na wewe ifanye. La tuqbalu, hazikubaliwi. Tuqbalu ni fi'l mudari mughayyaru sigha, naibu fa'ili yake urejea katika hizo tatu: alqawlu wal amalu wa niyya. Niyya muannath, lakini qaul na amal ni mudhakkar. Lakini zilipokuwa ni tatu ikawa tayari zimekuwa ni jam'i, wa kullu jam'in muannathu, inna qauman tajamma'u wa biqatli tahaddathu la ubali bijam'ikum kullu jam'in muannathu.
أنس.
Ndio la tuqbalu, hazikubaliwi hizo, ikaja kwa te, bal ni batil, kwa sababu hazikuafiki sharia. Alhamdulillah,
الله.
hazikuafiki sharia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haitakuwa ni ibada, bali wanazoona itakuwa ni maasiya, kwa sababu hazikuafiki sunna namna Mtume alivyotuwekea. Waniyatun walqawlu thumma al'amalu bighairi wafqi sunnatin la tuqbalu. Lazima ifuate kitendo chako katika kukitenda, ifuate sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa ni sala, usali kama alivyosali Mtume. Ikiwa ni saumu, ufunge kama alivyofunga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa ni haji, uhiji kama alivyohiji Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa sababu anna niyata wal qawla wal amala in waqa'at bighairi wafqi sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ay shari'atihi, la takmulu, hazikamiliki, ay la tu'tabaru, hazingatiwi. Fudhail bin Iyad asema la yaqbalu Allahu al-amala illa in kana khalisan sawaba. La yaqbalu Allahu al-amala illa in kana khalisan sawaba. Mungu haikubali amali illa amali ile iwe ni khalis, ni ilotakata, sawaban, ni ilokuwa sawa. Qila wama ikhlasuhu, akaulizwa ikhlas ya amal nini? Qal an yakuna lillah, ile amali iwe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu, hakuna mtu mwingine ndani yake. Wasawabuhu, na akaulizwa haya usawa wa amali yatakikana iwe namna gani ndio amali hii itakuwa iko sawa?
Qal an yakuna ala wafqi sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli wa sallim alayhi wa alihi. Ni iwe ile amali ni yenye kuafiki sunna sharia iliyowekwa, amali ile iafiki namna ile. Hapo ndio itakuwa amali imekuwa iko sawa. Man lam yakun ya'lamu dha falyas'ali, man lam yajid mu'alliman falyarhali. Man, yoyote au ambaye kwamba lam yakun, hakuwa, ya'lamu, ajua, dha hili, falyas'ali, basi aulize. Man lam yajid mualliman, ambaye kwamba au yoyote hakupata mwalimu, falyarhali, nasafiri. Tusema man lam yakun, yoyote, ikiwa man taifanya ni ismu sharti, itakuwa ni yoyote. Ikiwa man itaifanya ni mausuli itakuwa ambaye kwamba. Man yoyote au man ambaye kwamba. Na ikiwa ni sharti itakuwa ni mubtada vile vile, na ikiwa ni mausuli itakuwa ni mubtada. Kisha tena kila mmoja ana kazi yake kwa mbele itakuwa. Ikiwa ni mausuli itakuwa aidi na sila, ikiwa ni sharti tazimul fi'laini. Lam ni katika zile jawazi ya fi'lul mudhari ambapo kwamba zile nne ambayo tajimu fi'lan wahidan, yajazimisha fi'li moja, harfu nafin wa jazmin wa qalb. Yakun ni min kana yakunu, kana yakunu kun. Asema kwa yakun hapo kwa ajili imeongelewa na lamu, imejazimishwa hiyo, imejazimishwa, na ismu yake itarudi katika man, kisha habari yake kutoka katika jumla. Yaalamu, ajua, man lam yakun, ambaye kwamba lam yakun, hakuwa, yaalamu, ajua, man hakuwa ajua, yaalamu faili yake tena kama dhahili la kwamba amali, kauli, nia lazima iwe ala wafqi sunnati. Ikiwa hajui hili, kwa maana ikiwa mtu hajui elimu, ikiwa wewe huna elimu ya jambo, basi fali yasali, aulize. Ikiwa jambo fulani huna elimu nalo, basi mtu afanye nini? Aulize. Tamam? Lamu lamu amri yo yasali fi mudhari majzum bilam amri.
Man lam yajid mualliman, yoyote ambaye hakupata mwalimu au ambaye kwamba hakumpata mwalimu wa kumuuliza, kule kwao hakuna mwalimu, hako mwalimu wa kuulizwa, atafanyaje? Atafanya hivyo hivyo tu makosa? La, falyarhali, asafiri kazengea mwalimu, asafiri kuzengea mwalimu. Man lam yakun ya'lamu dha, ambaye kwamba hajui haya tunazungumza nyuma kuhusu nia na sharti zake na alqawlu na alamalu, man hajui elimu ya lile jambo ambalo atakulifanya, falyasali, aulize. Na kuuliza huku kila kuuliza kwake ina daraja. Ikiwa jambo ambalo kwamba utakulifanya ni jambo la wajibu kwako wewe na hulijui, basi kuuliza kwako ni wajibu. Ikiwa jambo la sunna wataka kulifanya na hujui, kuuliza kwako ni sunna, sababu haifai kwa mtu yoyote ayataqaddama ala amrin hatta ya'lama hukma Allahi fihi. Ufai kufanya jambo lolote mpaka ujue hukumu ya Mwenyezi Mungu ndani yake. Al-Imam Shafi'i asema kama hata na ijmaa na wanazuoni, man lam yajid mualliman falyarhalihi, ambaye hakupata mwalimu basi ahame, asafiri. Falyarhali, nasafiri, min rahala yarhalu, irhal, safiri ukazengee mwalimu akusomeshe, hata kama ni kutoa pesa, sawa. Kwa hivyo lazima usafiri uende, ikiwa ni wajibu lile jambo, kuna budi, hakuna pale wa kuulizwa, usafiri uende ukazengee mwalimu wa kufundisha lile jambo, kwa sababu ile safari mwenyewe pia imekuwa ni safari ya wajibu, sawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kuhusu safari ya elimu, ma kharaja rajulun min baitihi yatlubu ilman illa sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna, hatatoka mtu yoyote nyumbani mwake. Hadithi ya akhraja Muslim, al-Imam Muslim ndio ametoa sahihi katika kurasa wa 200 hadithi 2699, na al-Imam Tirmidhi hivyo hivyo hadithi ya 2646 an Sayyidina Abi Hurairah radhiallahu anhu asema, ma kharaja rajulun, hatoki mtu min baitihi, kutoka na nyumba yake au nyumbani kwake, yatlubu ilman, azengea elimu, illa sahala Allahu lahu tariqan, ela Mungu humsalishia mtu yule njia ila aljanna, mpaka peponi. Na hadithi nyingine, man ta'ala 'abdun qat wala takhaffafa wala labisa thawban fi talabi ilmin illa ghafara Allahu dhunubahu haythu yakhtu atabata babihi. Amepokea Tabarani katika Al-Awsat.
Sasa man ta'ala abdun qat, hatovaa kiatu mja kabisa, wala takhaffafa, wala hatavaa hofu, wala labisa thawban, wala hatovaa nguo, fi talabi ilmi, katika kujengea. Umevaa viatu wewe wenda kujengea elimu, umevaa kanzu, kanzu ile umeivaa watoka wenda kujengea elimu. Illa ghafara Allahu, kwa Mungu atamsamehe mtu ule dhunubahu, madhambi yake, Mungu atamfutia madhambi yake, haithu yakhtu, wakati au njeo apija khatwa akila atabatababi kizingiti cha mlango wake kule wenye nguto tote kizingiti, wewe waanza kufuta madhambi, futa madhambi, futa madhambi, futa madhambi mpaka urejee, mpaka urejee nyumbani kwako. Wewe Mungu kusemea madhambi yako. Na pana hadithi nyingi sana zimekuja kuhusu kujengea elimu. Man lam ya'lamu dha falyasali, ambaye kwamba hajui dhahili falyasali, aulize. Man lam yajid mualliman falyarhali, kuuliza ni wajibu katika jambo la wajibu. In lam yakun ya'lamu ma taqaddama bi an jahilahu au shay'an minhu, au kitu tu hujui. Kwa mfano sasa kitu sababu man lam ya'lamu dha, man lam ya'lamu ile dha, man lam yakun ya'lamu dha na shay'an min al-ilmi, ile kuweka dha tu ni shay'an min al-ilmi, si elimu nzima. Man lam ya'lamu al-fiqha, man lam yakun ya'lamu dha, tale hadha kaya basa ile hadha pia maana harufu moja tu hujui katika elimu, uliza ile dha, kuiweka ile dha, asiweke kilma kizima, kilma cha alilmu, kilma cha alfiqhi, kuweka hadha kwa mwaka wizara hazikubali zote, lakini angatumia namna nyingine kati ya hizo, lakini kutumia kule kuweka dha, maana yake kama hujui dhali tu katika wewe, kama hujui nini dha, hujui ismu ishara nini, utoke uende kamuulize mwalimu hii dha nini. Na elimu ni kupokea, sio elimu siku hizi kwa magogo ile nini iko kosa pale, nani atakueleza kwa kosa? Nani atakueleza ni makosa? Ni watu pale andika tu, tutakuni andika pu makosa. Kitabu mwenyewe tu kwamba mankana sheikhuhu kitabahu, yoyote ambaye kwamba atakuwa shekhe wake ni kitabu chake, fakhtahu, makosa yake ni mengi kuliko sawa. Ilmu ni kupokewa, ndio kwa maana Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimleta Jibrili, alimleta Jibril kumsomesha. Kwa hiyo Mungu alikuwa hawezi kumpa ilhamu tu Mungu. Hii ni maana kwamba alilmu bitalaqi, alilmu elimu kwa talaqi. Shekhe kapige goti, hakuna aibu kwenda kupiga goti, hata kwa ni njia namna gani. Mwalimu kijana naenda kapiga goti kwake, elimu ni thamani kubwa. Pige goti usome upokee, sio kitabuni imeandikwa hivi. Mwalimu ameniambia hivi, mwalimu kadhaa kadhaa. Lakini siku hizi imekuwa mtu ni shekhe, ameingia ho shekhe gogo leo, kila mmoja umtegemea la toka kajenge elimu, upige goti, uwe na silsila ya ilmu kama tuelezao abu yatalaqan ana anabin wa hakadha fayalaka min aba kiramin wa ajdadi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia Uchukulize. Na ule umuulizaye ndiye shekhe wako, ndiye mwalimu wako, ndiye madhhabi yako. Ndio kusikia sambara madhhab. Hakuna tufanye Shafi. Mungu ndiye anatuambia tufuate Shafi. Mungu ndiye ametuambia tumfuate nani? Ikiwa hujui mfuate Shafi ndiye ajuae. Fasalu in kuntum, waulizeni ahlu dhikr. Tumesema kwamba jambo kama hulijui kwa ni wajibu kuuliza kwako ni maana kulisoma ni wajibu. Jambo kwa ni sunna kulisoma ni sunna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Man hum ahlu dhikri? Ibn Abbas atuambia nani? Ahlu dhikri hum ahlul ilmi, hao ndio watu wa elimu. Mimi leo nasali kupitia kwa al-Imam Shafi'i, ndiye mwalimu wangu alonifundisha. Kwa mapitio yangu, madhhabi mapitio yangu kupita kwa mtumi mpaka kwa Mungu, napita kwa nani? Al-Imam Shafi'i radhiallahu. Mungu anatuambia fasalu ahla dhikri in kuntum ta'lamun. Ndio kawa sasa kapatikana haya madhhab. Alasalu, ehe, ulizeni idha lam ya'lamu, wakiwa hawajui watu basi waulize. Fa innama shifaul ayyi as-su'al, hakika dawa ya kuemewa kwamba wewe hujui dawa yake ni kuuliza. Dawa ujinga ni kuuliza, dawa ujinga sikunyamaza kuona aibu. Dawa ya kujua ujinga na kutojua dawa yake ni kuuliza. Hakuna mwalimu. Man lam yajid mualliman, safiri, funga safari. Taona ndio wanazuoni walisafiri, walitoka mijini mwao kwenda kujenga ilmu, kama Imam Bukhari kina kadha kadha. Ukisoma tarikhi zao uende kaifundishe ile ambayo kwamba wahitajia katika dini yako, hata maisha yako. Safiri fil asfari khamsu fawaid, sio Imam Shafi anatuambia ikiwa elimu ya wajibu lile takanalo la wajibu, basi kuifundisha ni wajibu, na kusafiri safari ile ni wajibu. Na safari iliyotajwa katika Qur'ani safari ya elimu, tena ikawa kama safari ya shida, ikawa safari ya elimu si raha, safari ya elimu ni laqad laqina min safarina hadha. Ikiwa mtumi Nabii Allah Musa katika ulul azmi alitoka kwenda kuzengea elimu, kwa wewe hata kwa tajiri namna gani, shauri yako, tajiri wako utajua mwenyewe. Hujui toka kaifundishe. Sio wewe ni tajiri, kijana kitajiri, basi toka ndio kwa fulani. Mungu ndiye amejalia. Ikiwa Nabii Allah Musa atoka kwa Khidri, Abdul anamna tu, ni mja tu Nabii Allah Musa, lakini elimu haikuangaliwa hapa. Lakini mtume wala imeangaliwa nini? Itakanao ni elimu. Mtume toka nenda kwa mja wa kawaida tu kasome elimu. Na wewe ambaye kijana kitajiri, ukiwataka elimu toka. Sio basi mimi kama mwalimu aje hapa kwangu. Ongoza heshima. Toka wewe na kwa mwalimu na senti zako. Elimu haendewa, elimu hailiwi. Mwalimu atoke kaja kwako kufundisha wewe nini, mimi tajiri, taka nyumbani. Toka wewe hupati elimu. Toka wewe na senti zako uende kapiga goti kwa mwalimu. Hata kama huwezi kuingia katika nyumba yake si nzuri, vumilia hivyo hivyo. Hivyo hivyo vumilia, ukae na kunguni kunguni hapo, lakini unataka kuchangia elimu. Usafiri. Man lam yajid mualliman yuallimuhu ma yahtaju ilayhi fi amri dinihi wa ma'ashihi falyarhal wujuban bitta'limi alwajibi wa najman bitta'limi almandubi iqtida'an bisalaf, kufuata salafuna salih. Nani? Faqad rahala alkalimu Nabi Allah Musa alkalim. Musa zungumza na Mungu, wewe hata malaika huzungumza na yeye. Malaika hujazungumza Mtu zungumza na Mungu, lakini kwa kia ilipokuwa wakati wa elimu kabidi afunge virago zake aende safari kajenga elimu. Atoka anaenda kumjengea mtu hajui alipo. Wewe wajua kwa toa kwa ndo kanaye moja kwa moja. Na hana chakula, samaki mbele diara kanchoma. Wewe wajua ndo kanaye utapata maharagwe na sima kila siku chakula. Faqad rahala al-kalimu lilistifadati min as-sayyid al-Khidr subhanahu. Rahala Jabir ibn Abdullah. Jabir ibn Abdullah alisafiri masirata shahr, mwendo wa mwezi mzima. Tena ujue fahamu siku hizo miguu ni kutembea kwa miguu, sio panda gari. Ila Abdullah ibn Anas bin Unais min hadithi wahid, alitoka aenda kujenga hadithi mwezi mzima, uenda kujenga hadithi moja. Uqba bin Harith alisafiri Makka mpaka Madina kwa ajili ya masala mamoja tu. Sheikh al-Islam akitoka Siu mpaka Chundwa kila siku miguu, toka Siu mpaka Chundwa kwa miguu, muda wa masaa 3 au masaa 2.5, aenda asome, kisha baada ya isha arudi nyumbani kwao Siu. Alfajiri huko msikitini mwenye abudu Sheikh al-Islam na wengi. Kwa hiyo ukitaka elimu mpaka udhalilike, ndio upate elimu. Wa ta'atu mimman harama yakulu mithlu albina'i fawqa mawjin yuj'alu. Na taa yoyote mimman, kutoka na mtu ambaye kwamba haraman haramu yakulu ala mithlu albina'i, ni mfano wa washi. Mithlu albina'i, moja washi ni washi mjengo, mwenye kujenga huitwa mwashi, ule fundi huitwa nani? Mwashi. Jengo mwenyewe huitwa nini? Washi. Jengo laitwa washi, mwenye kujenga huitwa mwashi. Mwenye kujenga ule fundi huitwa nani? Mwashi. Jengo laitwa washi. Mithlu binani, mfano wa washi, mfano wa jengo. Fawqa mawjin, juu la wimbi, yujalu la jaliwa. Wa ta'atun mimman haraman yaakulu. Wa ta'atun, hiyo mubtada, hiyo ta'atun ni mubtada, lakini imekuja kwa nakira, na kaida ya mubtada ambayo haiji haivi nakira. Semaje mwenye alfia? Asema wala juzu libtida binakira ma lam tufid ka inda zaid namira. Huwezi kuanza ibtida kwa nakira, rajulun qa'imun, hakuna. Lakini mpaka vile musawagati zake na musawagati yake ina mambo ambayo kwamba yajuzisha ile ibtidaa iwe na kaida mubtada hivi nakira, lakini na mambo fulani yakiingia katika ile mubtada, nakira huenda kawa nini? Mubtada. Waqad anha ba'dhum ila 39, mpaka mambo takriban 30 na kitu, mambo 30 na kitu ambapo kwamba tusawigu alibtida bin nakira. Mwenye alfia tuambia wala yajuzu alibtida bin nakira ma lam tufidka inda zaid namira wa hal fatan fikum fama khillun lana wa rajulun min alkirami indana. Amejigusa kidogo kidogo hapo. Insha Allah wakati mturuhusu tutakoma wa ta'atun mimman haraman yakulu mithlu albinai fawqa mawjin yuj'alu. Tutakumaliza masala ya taa, tutaingia baada yake hapo masala ya tauhidi. Inafuatia masala ya tauhidi. Baada ya kumaliza ubeti huu, Mwenyezi Mungu atufikie kila la kheri, tuakushe kila la shari, atufungulie milango ya elimu na taa na tawadhu katika kujengea elimu na kusafiri. Ikiwa hatuna walimu pale tulipo, twende tuwajengee, watufundishe. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.